Ya usalama ni kuwa wakazi wa kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi wametaka mazungumzo ya kuleta amani kuchukuliwa kwa umakinifu wa hali ya juu zaidi ili kuzuia vifo vya watu na mifugo katika bonde la Ufa. Wakizungumza kwenye mkutano wa kuhusishwa katika zoezi la amani, wakazi hao wametaka serikali kuingilia kati swala hilo.
Huu ndio muonekano wa eneo la bonde la Kerio na vijiji vyake kabla ya hatari kutokea. Wakazi wa eneo hili leo hii hawaonekani nje wala hawapo nyumbani. Wote wamejumuika pamoja na viongozi wao kwenye mkutano wa wito wa amani. Kwa kipindi cha wiki moja, wakazi wamepoteza mifugo wengi zaidi na wengine kuuawa wakipigania maisha yao, hali iliyoleta utata wa amani huku wakazi wakiishi kwa hofu kila uchao.
Nasikia uchungu sana kwa hiyo hata serikali achukue hatua, atafute hiyo kitu inaitwa Kitioli, atoe kabisa katika inji ya Chepkogo. Sisi hapana taka tena, kwa sababu nimepoteza watoto kabisa. Nimesikia uchungu kabisa.
Vilevile, wakazi wanalalamikia utepetevu wa serikali kutoingilia kati hata baada ya kuwapata wahusika wa wizi, na hii inapelekea kuongezeka kwa visa haramu.
Tukiambia mwizi ni kinyozi kama mimi ni mwizi, shida watu kunipikia ama shida kupikiwa ule mwizi serikali, kwa sababu tumefuata, tumeona ng'ombe iko mahali pale, shida ni wao kutoleta mwizi. Unajua mwizi akishikwa mara ile ya kwanza, akishikwa ile ingine hata saa mwingine. Sasa kama nikiipa niende ni paulu ule mchama mwingine sema kama amefaulu niende ni jaribu bahati yangu, so inaanza kuenea, badala ya kufinya ule moja wanapea nafasi ya ku.
Chifu msimamizi wa eneo hilo amedokeza kuwa kuwepo na silaha kwa raia ndiyo chanzo kikuu cha utovu wa usalama.
Kutoa bunduki itasaidia kabisa, maana bunduki ikiwa kwa mikono ya raia, hiyo ndio ni wakati ataanza kufikiria maovu, kwa sababu akiwa kuna bunduki, bunduki ikiwa na risasi, basi ataanza kupanga kila kitu na kujiona kwamba yeye ni jasiri. Hivyo basi bunduki itolewe.
Hata hivyo, ni ahueni katika jamii zote zilizojumuika kwenye mkutano wa kueneza amani, kwani yote tisa huenda akafikia kikomo baada ya kutatua na kuchambua kiini cha ukosefu wa usalama.
Hii mkutano imeweza kuzaa matunda kwa sababu wananchi wenyewe wameweza kukaa chini na kuchambua na kugundua kwamba pengine maneno mingi yenye inawasumbua kuhusu amani hao wenyewe wamechangia.
Suala la kumiliki silaha hatari katika maeneo ya kaskazini limekuwa changamoto kubwa inayosababisha ujambazi. Inakisiwa kuwa raia wanamiliki zaidi ya bunduki 50,000. Maafisa wa usalama wanaendelea na upelelezi na mikakati ya kunyakua silaha hizo, huku magavana wa maeneo 8 yaliyoathirika ikiwemo Uasin Gishu, Samburu, Baringo, Turkana, Nandi, Pokot Magharibi, Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet wakiingilia kati. Moses Okech, LookUp TV.
Naam, taarifa yake.